Kabla hatujarudi pale ambako umeshakuja Dar es Salaam, kuna mahali nimekutana na mtu akizungumza, alikuwa ni binti, anasema mabinti wengi wa siku hizi wanaolewa na watu wasiowapenda wala wasiokuwa sahihi kwao, kwa sababu tu pengine wamechelewa kuolewa, ama kwa sababu pengine tu wanaambiwa bwana wewe muda umeshapita, vipi sasa, kwa anayekuja yeyote anaolewa naye. Wewe katika ushuhuda wako huu unapenda kueleza nini mabinti kabla tujaendelea mbele?
Ya, sasa kwa ushuhuda huu kwa mtu ambaye ananisikiliza atakuwa ameelewa mtu sahihi kwake. Unajua Mungu anavyofanya njia zake sio kama wanadamu wanavyofanya. Utakumbuka kwenye kitabu cha Hosea, alimwambia Hosea, nenda ukaoe mwanamke wa uzinzi ukazae na watoto wa uzinzi. Ile ni mission ya Mungu.
Naam.
Au kuolewa na mtu mwenye umri mkubwa. Yaani kikubwa ni kutafuta mpango wa Mungu katika kile. Kwa sababu mimi nilikuwa najua naolewa 97, lakini nilikuwa sijui naolewa na nani. Sikujua naolewa na Mchaga, sikujua naolewa Muhaya, sikujua naolewa na mtu wa namna gani, kabila gani, anafananaje. Lakini nilichokuwa najua yuko mume ambao Mungu amenipangia. Na Mungu ndiye anayefanya hiyo mixer mwenyewe kwamba ni Mchaga kwa Mchaga ama Mchaga kwa kabila lingine au kabila lingine kwa kabila lingine, ni Mungu anayepanga. Kwa kikubwa ambacho nasisitiza ni mtu kuhakiki kwamba niko mahali sahihi.
Kwa hiyo haijalishi ana umri miaka mingapi, haijalishi anaambiwa nini, lakini zaidi angalie Mungu anataka nini kwake na yeye aishi katika mapenzi ya Mungu.
Na kwenye swala la umri sasa, kuna changamoto ya kawaida na sidhani Mungu anaweza karuhusu changamoto kama hizo zitokee. Kwamba mtu unaweza kuwa na miaka 80 ukawa mtu wa miaka 30. Hapo sijui sasa, hapo Mungu anajua zaidi, lakini kibinadamu mnakuwa mnapishana sana hata kifikra. Hata wataalamu wanashauri umri gani kijana aoe, wapishane umri gani. Mara nyingi unakuta wataalamu wanasema kati ya miaka 10 watu wakipishana sio mibaya. Lakini unakuta mtu anapishana miaka 20, tayari hata akili na ufahamu mnatofautiana kwa kiwango kikubwa.
Miaka 20, miaka 30.
Na hata wale watoto watakaozaliwa, imagine mtu amepishana miaka 20, labda baba ana miaka 60, alafu mtoto anakuja kuzaliwa kwa umri ule mwingine, anamuona labda mama ni kijana, anamuona baba ni mzee, lakini wote ni wazazi wake. Kwa kuna umri ambao wakiwa katika age ambao ni moja, ina balance vizuri.
Hapo inakuwa kumchanganya mtoto.
Yeah, lakini pia Mungu kufanya hivyo pia sikatai, Mungu anaweza kafanya.
Sasa huyu ni babu au baba?
Mungu hana mipaka. Yaani kumchagua mtu mwenye umri mkubwa na mdogo, Mungu anaweza kafanya hizo, sishangai na sitaona ni ajabu. Kikubwa tu nilichokuwa nimesema hapo ni kuzingatia kwamba ni Mungu amekuweka hapo. Hicho ndio kitu cha msingi, kwa sababu chochote Mungu anaweza kafanya.